Inaweza kuwa kwa nyumba yako mtoto amenyamba. Unaweza kuwa kama hiyo ni issue muongee tu the whole day. Hiyo ni kumaanisha how stupid you are. Tafadhali nimesema hivi. Tuheshimiane, na kama wewe unataka kurudi uingiane na Kasongo au nyimwi. Kuna wakati Yesu Kristo alifika akamwambia Simon Peter, "Niondokee shetani." Kwa hivyo Bwana Sifuna, ikiwa kama Babu Owino atakuwa ni burden katika movement, basi unastahili kumwambia kama Simon Peter, "Fanya hivi, niondokee shetani," kwa sababu sasa umekuwa another obstacle. Haiwezi kuwa kama si wote tunaongea kila wakati, tunazungumzia mambo ile ambayo tunazungumzia, tunarudia ile ambayo tulikuwa tunafanya, unatafuta maneno, huu mimi nataka kuwa kiongozi, huu nimetengeneza chama, huu nataka uwe leader wa hiyo chama. Hiyo ni kuonyesha kwamba si hatujielewi nini ambayo tunafanya. Kwa hivyo katika movement ya Linda Mwananchi, nadhania hiyo ndio kifagio ya kufagia hiyo uchafu wote ambao wamejaa katika nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo watu wale ambaye wanaona kwamba imekuwa obstacle na imekuwa shida katika hiyo Linda Mwananchi, tafadhali, ikiwamo Babu Owino, ukiona kwamba inakusumbua sana, si lazima tushirikiane na wewe. Unaweza kaa kando na si tuendelee, na si hatutashindwa kuendelea. Hawa mandugu zako wengi, 90% ya hawa mandugu zako wanasema yako katika broad based. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe kama unataka kuingia kwa hiyo broad based, hakuna mtu ambaye atakunyima, atakwambia wewe nenda na ukae kando. Sioni kwamba kama mkutano ikifanyika mahali ambayo kunaitwa Bungoma, mahali ambayo Sifuna ametokea, umeona imekuwa kazi ngumu sana na mpaka inakukera, mpaka unaongea mambo chungu zima. Mheshimiwa, nikiangalia sana nakumbuka ni kama mlikuwa mmefanya mkutano Kisumu, na ikiwa mmefanya mkutano Kisumu ilikuwa na kisumkuti na mambo mengi ambaye hatutaki kusema, lakini hiyo yote haikuzungumziwa. Lakini wewe sasa hivi unazungumza, je, kama ungekuwa wewe ni Osotsi ambao amechapwa kama vile Osotsi amechapwa huko, wewe ungechapwa hapo nini mahali ambayo kunaitwaje huko mahali ambaye Bwana Sifuna alikuwa hapo Bungoma. Jamani, ingekuwa namna gani kama wewe unapiga kelele kwamba mimi nilinyimwa nafasi ya kuongea? Na nikuambiwa tu tafadhali, kuna protocol, si lazima ukaribishe Sifuna. Ni nini ambayo umeona kwamba imekuwa ngumu mpaka unapiga kelele, kila mtu wote anaelewa kwamba ati ni kama ulinyimwa nafasi na unatupa mkono mbele ya watu? Hiyo ni kukosa heshima mbele ya watu. Si ndio tumewaweka hapo, si kwamba nyinyi ndio mmejiweka hapo, na si kwamba kuna kitu yote ambayo mnatulipanga ndio tuendelee kumwomba lazima mambo ikae namna hiyo. Kama wewe mwenyewe unaona kwamba kama imekuwa sita, tafadhali toka na uende ukae na mandugu zako hapo Mambei. Kwani kuna shida gani? Ina maana kwamba wewe ukitoka inaweza zuia nini? Minus you tunaweza songa. Nikuambia ukweli Babu Owino, minus you the movement inaendelea with or without you. Kwa hivyo wacha kujipatia kiburi mingi na unasema hivi, sisi wenyewe ndio tumesema kwamba unafaa kuwa gavana, na tunaweza sema hata utakuwa na tuzuie, to make sure kwamba utakuwa. Kwanza furthermore, mahali ambao amesimama mbunge, walio wengi ni wale ambao si wa kabila yako. Hii ambayo unajigamba kila wakati huu, mimi nimeingia mbunge huu, nimefanya kazi mingi. Ni kazi gani ambayo umefanya sana ile ambayo unaweza kujigambia naye sana? Ile kitu ambayo tunataka change of the country, si story nyingi. Na kama wewe mwenyewe ukiambiwa kaa kando kidogo, kuna protocol, hiyo kitu inaweza kuudhi mpaka unashindwa kupiga kelele, basi toka. Si kwamba tunashindwa kipembelezo ukiambiwa kila wakati ati huu nataka kukaa. Hiyo kwetu it make sense. Nikuambia mheshimiwa, na mimi nakuambia frankly, hakuna kitu ambayo natupatianga. Ni nini ambayo amekutuita ukatupatia? Tunashinda kuzungumza kwamba wewe unafaa. Kuna kuweka kama ndugu yetu na ili uweze kutuongoza, kwa sababu hatuwezi kuongoza sisi wote at once. Kwa hivyo heshima kuwa naye mheshimiwa, na uwe na kitu ambaye inaitwa adabu, ndio uwe kama uelewe kwamba tunaenda namna gani. Kila mboma inakuanga na adabu na lazima tupeane heshima. Ni lazima kuwe na protocol, ni lazima kuwe na protocol, na kama hutaki protocol, kaa kando na sisi, wacha sisi tusonge. With or without you, tunaweza songa na tunaweza fanya mambo minus you. Na furthermore, unaweza kuwa wewe ni mole katika movement ya Linda Mwananchi. Si kwamba tunadhania kwamba wewe ni mtu so special kiwango kwamba hatutatuweka kuwa kama sisi wenyewe hauna dosari. Tunajua una dosari mingi, kwanza hata mingi ambayo tunaweza sema, lakini hiyo si ya siku ya leo, tunaweza sema siku nyingine. Kama una mdomo hiyo mwingi, utapatana mdomo. Uelewe kwamba hatuogopi wala hatutikisi kwa sababu yako. Neno la pili, nimeona watu wengi wakipiga kelele kuhusu watu wa mlima, sijui wamefanya nini, lakini nataka kuambia Mheshimiwa Kasongo akae akijua kwamba Kenya imekuwa locked. Ukweli wa mambo, In Kambaland, si tunakaa kama mbuzi. Kiongozi anakaa nyuma, wananchi wanakaa mbele, kama una habari. Kwa hivyo uite ama usiite Kalonzo, make sense, nikwambie ukweli. Na kama unajaribu, nenda uulize Uhuru. Ni wa hapa karibu, ambaye mahali ambaye less than 10 kilometers kutoka mahali ambaye Machakos imeanzia. Na watu wa Machakos wako mpatia Uhuru. Kwa hivyo wewe pende usipende, hakuna siku, ndugu yangu, utaona Wakamba ati wako nyuma yako. Milele amina. Nikwambie ukweli, hata Yesu akuje na aende tena. Nikwambie ukweli, hatutashirikiana na wewe. Kwa sababu kitu ya kwanza hatuoni kitu chochote ambacho anaweza kutusaidia. Hii kusema kwamba kutembea kwetu ni kama vile ambayo unaweza kuwa umepiga pilau na uitie mbuzi. Nikwambie ukweli, mbuzi haitajua kama umetengeneza pilau na umeweka viungo. Iwezi jua. Kwa hivyo sisi, hata wewe uongozi wako kwetu means nothing. Kwa sababu hatujaiona chochote ambao umefanya. Wakati ile ambao ulichaguliwa kama president na ukaingia State House kama president, amini usiamini, Thwake Dam ilisimama kutoka wakati huo. Ni nini ambayo utatuambia? Ni barabara gani ambayo umetengeneza Kambaland? Utuambie nini? Ni nini ambayo unaweza kutuambia? Ulienda pale ukaenda kutengeneza nini ya watu less than 3000. Ya stadium ya watu less than 3000. Ni ndogo kuliko nini kiwanja ya watu wa Moi Primary. Alafu unatuambia tumetengeneza stadium. Ilikuwa ya kazi gani? Hii inaweza pigia mboli nani? Kusema hilo kweli. Unaweza kutupatia sample ya stadium, alafu kisha baadaye unatuambia tunataka kushirikiana na Wakamba. Tukienda wewe na wewe wapi? Kwanza kabla hujaanza kufikiria mambo ya Wakamba, fikiria mambo ya watu wa Baringo ambao wanakula mizizi. Ndio kisha baadaye fikiria mambo ya Wakamba. Point ya pili. In Kambaland ni locked, in Mount Kenya Saul, North, South, West and East ni locked. Hapo hakuna watu. Nikuambia ukweli, usipoteze time. Western imekuwa locked na Sifuna natembea na hao wengine. Hiyo imekuwa locked. Teremka Coast, hao wamekuwa locked na umejionea na macho yako ya nyama. Hapa Nairobi hata wewe mwenyewe unajua una kura. Hebu niambie ni nini ambayo utakayetuambia tuweze kupata. Ndiposa nilikuambia Mheshimiwa Ruto, bila ubaya, hata ukipata 2 million, 2 million only, bro, nakuambia ukweli, nitakupeleka kotini utuhesabie, kwa sababu voting is not an event, it's a process. Ni lazima tuonyeshe hapo kulipata ngapi, hapo ulipata ngapi, ndio tucombine ikuje hiyo kiwango ambayo unatuambia. Kwa hivyo hiyo story ambayo wanadanganya wale obtainers by false pretense, wale wanakuja kuobtain pesa hapo kwako, wanakuja saa 10 ya usiku, hiyo ndio utajua hiyo ni nonsense. Hakuna kitu ambayo alikuwa anaongea. Point ya mwisho, watu wa South Africa, mimi nasikia watu wengi wa complain kwamba wamefanya makosa. Mimi nikiangalia Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu ya Mathayo 15:21 inasema sikutumwa ila kondoo waliopotea ya nyumba ya Israeli. Mpaka Yesu mwenyewe akaulizwa, na kwa kweli wewe si usaidie huyo mama Msamaria? Akasema sio vizuri kuchukua mkate wa mwana na upatie mtoto na upatie mbwa. Hebu niambie wewe, kama wewe ni South Africa na wewe uwe kama chakula ambaye ya watu wa South Africa unawapatia watu wengine kama Samaria na Israeli, unaona vile ambaye ameshikana kama matako mawili, matako hii ya pande hii ya left na ya right, vile ambaye ameshikana. Alafu niambie Yesu mwenyewe mwana wa Mungu aliwaambia kwamba sio vizuri kuchukua mkate wa mwana na kupatia umbwa. Akasema umbwa ni hao wa Samaria. Je, watu wa South Africa ndio wanataka chakula yao ipewe umbwa kabla mjapewa? Kama hapa Kenya si wenyewe tunalala njaa, tunatembea na mguu kwa sababu mafuta yamekuwa bei ghali. Alafu unaniambia vile ambavyo ninaona hapo watu wa kutoka Rwanda, watu wengine kutoka Burundi, wengine kutoka Uganda wamesababisha nini mahali ambapo tulikuwa tunafanya mjengo unalipwa 700, sasa hivi tunalipwa 250. 250 unga ni 200 na mjengo ni 250. Kwa nini tusiwaambie basi nendeni nyumba yetu, kwenu nyumbani, nyumba yetu tuweke in order? Hata wewe kama Mwafrika unaelewa kwamba haiwezekani uwe kama unakuja kwangu asubuhi na mapema kabla bibi yangu, mke wangu hajafagia nyumba, upate mavi ya watoto hapo kwa sitting room na vitu zingine ambaye huku expect. Ukuta hata zingine chupi ya bibi yangu amekelea juu ya kiti. Hiyo ni ujinga. Kwa hivyo sasa ile kitu ambaye watu wa South Africa wana makosa, wanawaambia tokeni kwanza tuweke nyumba in order, alafu kisha baadaye mrudi, hawawanyimi. Kwa hivyo wale ambao wanashindwa wakiyumba yumba huko South Africa wamekosea, hiyo ni yao. Kama vile ambaye in 2027 tunataka kuweka nyumba in order, na ndiposa namwambia Babu Owino na wale ambaye wanataka kurudi, hata kama Kalonzo anataka kurudi, kwa sababu hata yeye amenyamaza sana, arudi hata yeye. Nikwambie kweli, but without him tutasonga.
Kwa sababu hii ni jambo ambayo kila mtu wote anajua, na mnajua vizuri kwa siku ya mtoto wa kutoka kwa tumbo, hata mamake awe na corona ama malaria ama ukimwi, amini usiamini, atatoka siku hiyo na hawezi kuahirisha. Kwa hivyo ndugu zanguni, ile kitu ambayo iliyoko movement ni moja tu in this country, ile ambayo najua inataka kukomboa Kenya, na wale ambao wanataka kukaa kando wa join, but nataka kuassure kwamba with or without you tasonga, na wakati ile ambayo atakayekuwa tukifanya, amini usiamini, tukifagia uchafu, tafagia yote mpaka ya watoto, ya mbwa, ya kuku, tunafagia yote, kwa sababu uchafu ni uchafu. A friend of your enemy, a friend of your enemy is your enemy. Kama wewe ni rafiki ya Kasongo, hata wewe tutakufagia naye. Mungu awabariki, Mungu awabariki Kenya. Asanteni.